Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za trafiki, madereva wengi wa magari ya masafa marefu hutumia sehemu hiyo ya barabara kuzidi mwendo wa kasi kupita kiasi kwa uzembe. Kulingana na walioshuhudia tukio la Londiani, gari hilo ama lori hilo lililosababisha ajali hiyo mbaya ilikuwa limeharibika katika eneo la Sanate kando ya barabara ya Summit Kericho. Leonard Korir ambaye ni mmoja wa wakazi katika eneo la Londiani aliyeweza kushuhudia ajali hiyo alisema alimuona dereva na kondakta wake wakitengeneza trela umbali wa kilomita 3 kutoka kwenye makutano ya Londiani. Habari hizo ziliungwa mkono na wakazi wengine waliosema choki ziliwekwa chini ya magurudumu ya lori hilo kuzuia mwendo wa kasi. Hata hivyo, choki zilizidiwa na gari likaanza kutembea huku dereva akiwa bado nje. Ni wakati huo ambapo dereva aliruka ndani kabla ya kushika kasi katika kujaribu kulidhibiti lori hilo. Nikiweza kunukuu maneno ya shahidi huyo aliyoweza kushuhudia ajali hiyo, gari hilo lilikuwa limekwama baada ya kupata matatizo ya kiufundi. Dereva na kondakta wake ama tanboy wake yule walishuka kwa ajili ya kuziba choki zilizowekwa chini ya magurudumu na kuanza kutembea, aliweza kusema Kirui, mmoja wa wakazi wa eneo hilo. Kwa mujibu wa polisi, dereva wa lori hilo bovu ambaye ni Mnyarwanda bado hajajitambulisha na hajatambuliwa kumradhi, na juhudi zinafanywa ili kuwasiliana naye kutokana na kwamba nyaraka zake zote zimepatikana. Huku msako ukiendelea, polisi bado hawajabaini iwapo amefariki au yuko hai alipokuwa akitibiwa katika baadhi ya vituo vya afya ndani ya kaunti za Kericho au Nakuru. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi?